Na mambo ni vipi, mambo ni aje mwana New Trending, ni wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana. So ni issue kuhusiana na Trace Music Awards ambazo hizi bwana zimeweza kutolewa Zanzibar kule siku ya jana, na of course zimekuwa ni tuzo ambazo zimefanya vizuri kwa asilimia kubwa sana. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea, na moja kati ya issue ni kuweza kuhusiana na hawa majanti wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Harmonize. Kuna kitu ambacho Diamond Platnumz bwana ameweza kukifanya kiasi cha kwamba Harmonize ameweza kubaki mdomo wazi au kuweza kushangazwa na uwezo mkubwa ambao Diamond Platnumz yuko nao, na hii ni haswa baada ya kuweza kupita na kuweza kukutana na magari ya kifahari ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimiliki, ambayo of course amekuwapo Dar es Salaam, lakini ameweza kuyaship, kuweza kuyasafirisha kuweza kutoka kipande cha Dar es Salaam mpaka kipande cha Zanzibar. So mshangao mkubwa ambao alikuwa nao Harmonize bwana ni kuweza kuona magari yake yameweza kufika hapa. So ameweza kushare video clip na ujumbe huu mfupi ambao nitakusomea hapa katika kipande cha Insta story ukisema kama ifuatavyo kwamba "So proud of you broski, I think I have learned more about showbiz. Nawaza zimepaa au zimesogea au zimeogelea. You are very serious about real wanna meet you." Akasema "You are very serious, I really wanna meet you today, big love." So hii ilikuwa ni ujumbe ambao ameweza kuandika akiashiria kwamba ame appreciate kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, lakini pia anahitaji kuweza kukutana naye Diamond Platnumz katika show hii ambayo imeweza kuandaliwa na Trace Award siku hiyo. So hiyo nimekuwa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa very excitement kwa idadi kubwa ya watu sana baada ya Harmonize kuweza kuandika jumbe kama huyo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe wa YouTube channel, ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu new trending for better info.